Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango amewasihi viongozi na washiriki wote wa COP29 kutoka nchini Tanzania kutumia vyema fursa walioipata kuhakikisha Tanzania inanufaika na mkutano huo. Makamu wa Rais ametoa wito huo wakati akitembelea Banda la Maonesho la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mkutano wa wakuu wa nchi na serikali wa nchi wanachama wa Mkataba wa Umoja wa Mataifa kuhusu Mabadiliko ya Tabianchi COP29 unaofanyika katika mji wa Baku nchini Azerbaijan.
Huko kwenye vyumba vya majadiliano, wale wote wanaohusika na majadiliano, mjitahidi sana sana kusukuma ajenda ya Tanzania, ajenda ya Afrika. Upande wa nishati safi ya kupikia, hii ni ajenda ya Tanzania, na sisi tunaamini kabisa kwamba itatusaidia. Wasichana wetu, mama zetu, mnajua wanavyohangaika na kuni na mkaa na mengineyo. Kwa hiyo tuhangaike kuisukuma hii ajenda ili basi wadau wetu wa kimataifa waweze kutusaidia tufikie ajenda yetu ya kuhakikisha 80% ya kaya zetu itakapofika mwaka 2034 basi waondokane na huo moshi na adha yote ya kutafuta kuni. Hiyo ni ajenda muhimu.
Hali kadhalika, Makamu wa Rais amewasihi washiriki hao kutoka Tanzania kuwa mahiri katika majadiliano watakayoshiriki katika changamoto za kimazingira zinazoikabili Tanzania na dunia kwa ujumla na suluhu zitakazohitajika.
Lakini huko kwenye majadiliano pia basi tusukume na haya mengine, kwa sababu sisi kama nchi, sisi kama Afrika tumechangia kidogo mno kwenye hizi gesi joto ambazo ndio zimetoboa ozone layer, tunaumia wote. Hawatatupatia kirahisi hivi. Kwa lazima tuwe mahiri kuyaeleza kule tunapo kwenye majadiliano. Kwa hiyo wote ambao tupo kwenye majadiliano lazima tusukume ili kuokoa Tanzania yetu, lakini kuokoa dunia yetu. Otherwise we'll perish. Ha? Sio jambo rahisi hata kidogo. Sasa huko kwenye mikutano pia sisi tuko wachache. Watanzania milioni 62 wamebaki nyumbani. Kwa hiyo wanahitaji pia tutakaporudi nyumbani kuwaeleza hicho kinachoendelea duniani na mapendekezo yatakayotoka hapa. Kwa kila mmoja kwenye ukumbi wa mkutano ahakikishe anaandika mambo ya msingi yaliyozungumzwa. Ili tunaporudi nyumbani, na hata sasa vyombo vya habari vinawapelekea, wajue mwenendo wa dunia na namna gani tunatakiwa, hatua gani tuzichukue kwa upande wa nchi yetu, lakini wajibu wetu pia kwa mataifa na wajibu wao vile vile.
Katika hatua nyingine, Makamu wa Rais amekutana na kufanya mazungumzo na mkurugenzi mtendaji wa International Energy Agency IEA, mazungumzo yaliyolenga kuimarisha ushirikiano katika kutekeleza ajenda ya nishati safi ya kupikia. Zaituni Mkwama, Daily News Digital.